Diogo Jota, mshambuliaji wa timu ya Liverpool na timu ya taifa ya Ureno, amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 28 baada ya ajali mbaya ya gari iliyotokea kaskazini mwa Hispania. Ajali hii imetokea zikiwa ni wiki mbili tu baada ya nyota huyo wa soka kufunga ndoa na mchumba wake wa utotoni Rute Cardoso. Kwa mujibu wa taarifa zilizotolewa na mamlaka za dharura katika mkoa wa Castilla Leon, Jota alikuwa akisafiri na mdogo wake Andre Jota ambaye pia ni mchezaji wa soka ndani ya gari aina ya Lamborghini lililopasuka tairi wakati likijaribu kupita gari lingine kwenye barabara A52 takribani maili 70 magharibi mwa mji wa kihistoria wa Valladolid. Ripoti zinaeleza kuwa gari hilo lilitoka nje ya barabara kugonga kingo na kulipuka moto muda mfupi baadaye na kuwateketeza ndugu hao wawili waliokuwa ndani. Wote walifariki papo hapo kabla ya kufikishwa hospitalini. Taarifa za kifo chake zimesababisha majonzi makubwa kwa mashabiki wa soka duniani kote, hasa mashabiki wa Liverpool na timu ya taifa ya Ureno ambapo alikuwa mmoja wa wachezaji tegemeo. Klabu ya Liverpool inatarajiwa kutoa taarifa rasmi na kutoa heshima kwa mchezaji huyo ambaye aliwahi kuwa tegemeo kwenye kikosi hicho. Hadi kifo chake, Diogo Jota alikuwa ameichezea Liverpool mechi zaidi ya 120 na kufunga mabao muhimu kwenye mashindano ya ndani na kimataifa, akichangia mafanikio ya timu hiyo tangu alipojiunga akitokea Wolverhampton mwaka 2020.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.